Katika kuhakikisha kwamba inapambana vilivyo na mataifa ya NATO pamoja na Ulaya kwa ujumla, baada ya kuwekewa vikwazo, Urusi imesema sasa imeongeza uwezo wake wa kiulinzi, na hii ni kufuatia matishio anayoyapata kutoka kwa mataifa mbalimbali, hasa katika kile anachokifanya huko nchini Ukraine, operesheni yake maalum ya kijeshi. Mataifa ya magharibi yameapa kwamba yatahakikisha Ukraine inapata ushindi na kwamba Urusi inapambana na kwamba Urusi inaondolewa vikosi vyake hasa katika maeneo iliyoyatoa huko nchini Ukraine. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu alifahamishwa na Kanali Jenerali Alexander Golovko, kamanda wa vikosi vya anga vya juu vya Urusi, alipotembelea kituo kipya katika wilaya ya kijeshi ya magharibi mwa Urusi. Wizara yake imesema Urusi pia inapenda kujivunia kuwa inaendelea na teknolojia ya kijeshi isiyoweza kulinganishwa na nchi nyingine licha ya kuvurugwa na vita vya gharama kubwa nchini Ukraine, ambako imejitahidi kupiga hatua dhidi ya jeshi la kujihami lenye ari kubwa lisilo na silaha za hali ya juu la NATO. Shoigu aliarifiwa kuwa tovuti hiyo mpya ina uwezo wa kipekee wa kutafuta kiatomiki, kugundua na kuadhibu vitu vidogo vya angani katika anga ya karibu ya dunia, lakini pia hata upande wa ardhini, wizara hiyo imesema. Inaweza kufuatilia vitu vidogo hata vya sentimita 10 nchi 4, iliongeza. Na wanasema kufikia mwaka 2027 itakuwa na uwezo wa kugundua vyombo vya anga vya juu baada ya kuzinduliwa kwa kasi mara 4 kuliko hapo awali na kubainisha madhumuni yao mara 2 ya haraka. Urusi wakati huu kila siku, hasa wanasayansi wake wanaendelea na ubunifu. Ni kutokana na vita hivi vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Wanawaza ni wakati ambapo wanapaswa kuwa juu kama ilivyokuwa zamani kwenye upande wa kijeshi. Sekta ya ulinzi ya Urusi ni sekta muhimu kimkakati na ni mwajiri mkuu nchini Urusi. Kwa pamoja, Marekani na Urusi zinachangia asilimia 57 ya mauzo yote ya silaha duniani. Lakini serikali ya Urusi imetangaza nia yake ya kurekebisha jeshi lake na kurekebisha viwanda vyake vya silaha kwa kiasi kikubwa, na imeandaa karibia robo bilioni 750. Nusu ya kiasi hiki kitatafutwa na kitaweza kutumika kwa ajili ya jeshi hilo. Naibu Waziri Mkuu aliwahi kuzungumza hilo akisema kwamba ni wakati ambapo nchi zote duniani zinapaswa kutambua kwamba Urusi kama taifa kubwa ulimwenguni ni taifa lenye ukubwa wa jeshi na taifa lenye ukubwa wa kisilaha. Rais Vladimir Putin anachukulia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mataifa ya Afrika, lakini pia na hata hivi ambavyo vinachochewa na mataifa ya Magharibi, kwamba kuna siku moja hata kutokana na uwezo wa silaha zake ataweza kuvituliza vita hivyo. Urusi ni nchi yenye uwezo ambayo kijeshi inauza silaha zake katika mataifa mengi ulimwenguni, yakiwepo mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, wakati huu kutokana na utendaji wake katika vita huko nchini Ukraine, imekumbana na vikwazo vikali vya kimataifa, na moja kati ya vikwazo ni kwamba Urusi haipaswi kuuza silaha zake nje ya mataifa hayo, lakini bado kuna mataifa kama vile China pamoja na India zimekuwa zikiamini kwamba ni silaha pekee za Urusi zenye uwezo katika mapambano, na hivyo zinaendelea kutumia na kununua silaha hizo kwa wingi. Hata hivyo, mataifa mengine bado yanasaidiwa kwa kiasi kikubwa na nchi hiyo ya Urusi. Katika uga wa nyuklia, mataifa mengi Afrika, Asia na mataifa mengine Ulaya bado yanatumia rasilimali zilizoko ama zinazotokana na Urusi. Uturuki, moja kati ya mataifa ya NATO yenye usuhuba mkubwa na Urusi, ni miongoni mwa mataifa ambayo yana mipango ya ujenzi wa miundombinu ya kinu cha nyuklia ambacho kitaratibiwa na Urusi, na inaamini kwamba kwa kutumia mbinu za Urusi ni wazi hata upande wa majeshi yao, kama kutakuwa na uwezekano ama ushirikiano katika majeshi, ni wazi wataweza kupambana ama wataweza kuwa na njia mbadala za kijeshi tofauti na hizi ambazo wanazo za NATO. Hata hivyo, upande wa NATO nao wanajitathmini kila kukicha namna ya kupambana na Warusi, na wakati huu wanaendelea na mazoezi ya kijeshi, na lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanaiangusha Urusi, ambayo Urusi yenyewe imejidhatiti kusema kwamba kupitia mbinu mbalimbali za kijeshi, kupitia wanasayansi wake ambao wamebobea katika teknolojia za kisasa, watatengeneza mifumo ya kiulinzi ya anga na ardhini Lakini pia watatengeneza mifumo itakayoweza kuharibu mifumo mingine ya watu wa Magharibi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hiyo ndio mipango ya Urusi kwa sasa. Inatengeneza mifumo ya kudungua vitu hata vidogo vidogo vya angani, na hii ni katika sehemu ya kulilinda anga lake na pia hasa kwenye mifumo ya satellite zake. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote upate taarifa hizi.